Mimi naitwa Sangu Joseph na hii ni YouTube ya East Africa TV na East Africa Radio. Bwana, tumekuletea taarifa mpya, taarifa ambayo si njema sana kuhusiana na mwendelezo wa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, wengine wanafahamu kama ugonjwa wa corona. Taarifa hii imetoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kwa waziri mwenye dhamana, anamaanisha Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Taarifa ambayo imetoka leo hii hapa Aprili 15 imeeleza kuwa sema kwa mujibu wa sampuli zilizopimwa katika maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii tarehe 14 na 15 Aprili 2020, wizara inatoa taarifa ya uwepo wa wagonjwa 29 waliothibitika kuwa na ugonjwa wa corona COVID-19. Wagonjwa hawa wote ni Watanzania, kati ya 26 wapo Dar es Salaam, wawili wapo Mwanza na mmoja yupo mkoani Kilimanjaro, na wote wameendelea na matibabu chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya. Ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu na wagonjwa hawa unaendelea, contact tracing ndicho ambacho imeendelea kuandika taarifa hiyo. Aidha, taarifa hiyo imeandika hivyo hadi kufikia leo jumla ya wagonjwa 88 wamepata maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini kutoka 53 tuliowatolea taarifa awali. Ongezeko hili la wagonjwa linajumuisha wagonjwa wapya 6 waliotolewa na taarifa na Waziri wa Afya wa Zanzibar mapema leo tarehe 15 Aprili 2020. Aidha, wagonjwa waliopona hadi leo ni wagonjwa 11. Vifo vilivyotokana na ugonjwa wa COVID-19. Serikali inaendelea kuwataka wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali. Katika kipindi hiki ni muhimu kwa wananchi kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyokuwa na lazima. Aidha, ni wasihi wananchi kuacha kutoa taarifa za upotoshaji juu ya ugonjwa huu kwa kuwa zinaweza kuzua taharuki katika jamii. Taarifa hiyo imemaliza hivyo ikimnukuu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Basi mimi naitwa Sangu Joseph, nakusihi tu kokote pale ulipo hakikisha unaendelea kuchukua tahadhari juu ya kujikinga na ugonjwa huu wa corona.